Hello, Ukundi Mlelwa hapa. Leo nilikuwa natamani sana tuweze kujifunza, niweze kuongea actually na watu ambao ni watu ambao wamekata tamaa, ni watu ambao wamevunjika moyo, ni watu ambao wao wanafikiri katika maisha yao wao wako chini. Yaani ni watu wasioweza, ni watu wagonjwa wagonjwa, ni watu ambao wanaona kabisa kwamba wao maisha yao ni maskini, hawawezi, hawafikii yale maono au makusudi ambao wanayatamani. Kwa kifupi, hawa ni watu walioshindwa. Ni watu wanaojiona wameshindwa katika maisha. Na nikisema kwa watu walioshindwa katika maisha, nina maana ya kwamba ni watu ambao yani wao wanafikiri, unaona? Wanafikiri yani katika mawazo yao wanaona kabisa kwamba sisi tuko chini, yani mimi niko chini katika standard, nikikaa na marafiki zangu, yani mimi kama niko chini zaidi, aidha niko chini kipato, niko chini katika kimamlaka, niko chini katika kumiliki, niko chini katika fedha, niko chini kwa habari ya afya. Yani mtu anaona yeye yuko chini au yeye hawezi. Leo nilikuwa natamani kuongea na watu kama hao kwa sababu nina neno kwa ajili yenu kutoka Ufunuo wa Yohana mlango wa 5 kuanzia ule mstari wa 8 na kuendelea mpaka wa 10. Anasema, hata alipokitoa kile kitabu, tunamwongelea Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao wanaimba wimbo mpya. Nataka usikie hapa. Nao wanaimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitasa, kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nafikiri umesikia hapa kwenye mstari wa 10. Anasema, yaani nilichokuwa natamani sana ni kuonyesha ya kwamba ni namna gani ambavyo mbingu zinakuona wewe. Ni namna gani ambavyo kuna utofauti kati ya wewe unavyojiona na mbingu zinavyokuona. Tofauti kati ya wewe au mazingira yanavyokuambia na Mungu alivyosema. Ni namna gani ambavyo watu wa mbingu au viumbe vya mbinguni kama wazee 24, kama wale wenye uhai, unaona, wanne, Mungu Baba alivyokuumba ni tofauti na wewe unavyojiona. Ni tofauti na namna unavyoishi. Maisha yako wewe unaishi maisha ambayo ni duni sana. Maisha ya chini sana. Lakini tukiangalia mbingu hapa inasema tena wanaimba wimbo mpya. Wimbo mpya ambao wanaimba kuanzia kipindi hicho mpaka wakati huu wanaimba. Wanasema kwenye mstari wa 10 anasema, ngoja nianzie mstari wa 9. Wanasema, okay, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu. Yaani Yesu kwa kupigwa pale msalabani, kwa kufa pale msalabani, damu yake ilimwagika. Ile damu ilifanya nini? Lazima tujue. Ile damu ya Yesu ilifanya nini? Ile damu ya Yesu ilifanya nini? Ilimnunulia Mungu, damu ya Yesu ilimnunulia Mungu watu wa kila kabila. Mimi nikikuuliza hapo, wewe una kabila? Ndiyo, ninaamini wewe una kabila. Labda kama ufahamu wewe una kabila, basi watu wa kila lugha, wewe una lugha? Ndiyo, wewe una lugha. Kila jamaa, wewe uko katikati ya jamaa? Ndiyo. Na kila taifa, wewe uko katika taifa?
Ndiyo, wewe katika taifa fulani, si ndio? Kwa hii damu ya Yesu ilifanya kazi kubwa ya kumnunulia Mungu watu. Yaani ilimnunulia Mungu watu hapa duniani wa kila lugha, taifa, kabila, jamaa. Na wewe huko ndani hapo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ilivyomnunulia hiyo ukawafanya hiyo damu ya Yesu ikawafanya kuwa ufalme. Yaani wewe uliyenunuliwa na damu ya Yesu umefanywa kuwa ufalme na umefanywa kuwa kuhani kwa Mungu, Mungu wetu. Nao wanamiliki juu ya nchi. Sijui kama umeiona hiyo. Natamani sana ufike mahali uweze kuona jinsi ambavyo Mungu amekufanya kwa kupitia Yesu Kristo. Maadamu unampokea Yesu Kristo, maadamu umempokea Yesu Kristo, maadamu unajua kabisa kwamba Kristo alikufa akafufuka, damu yake, kumbe damu yake ilipomwagika pale msalabani iliondolea dhambi, sawa. Lakini kuna kitu kikubwa ambacho ilifanya, ilikufanya wewe kuwa mfalme hapa duniani, mtawala hapa duniani, mmiliki hapa duniani. Maana yake nini? Kwamba wewe katika rada za Mungu, wewe katika mbingu wanakuona wewe ni mtawala, wewe unamiliki, unamiliki juu ya nchi. Na hapa katika hili neno anasema kwamba ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sio tutamiliki, sio unakwenda kumiliki, ni kwamba unamiliki sasa. Sasa unamiliki juu ya nchi. Labda nikuulize swali. Hivi mtu anayemiliki juu ya nchi ni mtu mdogo au ni mtu mkubwa? Ni mtu mwenye kuweza au ni mtu ambaye hawezi? Ni mtu ambaye ana nguvu au ni mtu ambaye ni mnyonge? Sasa hebu angalia jinsi ulivyo tofauti. Wewe ambaye unajiona bado ni maskini, wewe bado ambaye unajiona bado ni mgonjwa, wewe ambaye unaona bado ni una hali ambayo iko duni. Nataka uone hii, nataka utafakari kwamba kumbe namna unavyojifikiria wewe ni tofauti na namna Mungu anavyokufikiri. Ni tofauti na namna ambayo Mungu alitaka wewe uwe. Wewe unajiona huwezi, Mungu anasema unaweza. Wewe unasema mimi siwezi kumiliki, Mungu anasema wewe unamiliki. Kwa natamani sana uweze kubadilisha mindset. Badilisha fikra zako, badilisha mtazamo wako, badilisha maamuzi, kwa sababu ninaamini kabisa kila kitu kinachotakiwa kuanza ili uweze kufanya mabadiliko yoyote ni lazima uanze na kuamua. Kwanza kuamua kupata maarifa, kujua wewe ni nani. Ukishajua wewe ni nani, kwamba mimi si maskini, mimi ni tajiri, mimi ninamiliki, mimi ninatawala sasa hivi hapa duniani. Mimi ni mfalme, mimi ni kuhani. Mfalme maanake ni kwamba ni mtu ambaye anatamka vitu vinatokea. Mfalme ni yule mtu ambaye anasema kitu anachokitaka. Mfalme sio omba omba. Kwa sababu ukiwa na katika hali duni, hali ambayo wewe ni mtumwa, utakuwa kila wakati ni wa kuomba. Ninaomba hata katika sala zako au maombi yako unakuwa ni mtu wa kuomba. Mungu naomba unifanyie hivi. Mungu hujaniona hivi. Mungu, hapana. Mfalme, ukiitwa wewe ni mfalme, maana unabadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Wewe ni mtu wa kutamka, ninahitaji hiki, hiki kinijie. Kwa hiyo ni kuamua. Maisha yako ni kuamua. Unataka kuwa kama vile Mungu anavyokuona au unataka kuwa kama jinsi unavyojiona. Uchaguzi ni wa kwako. Lakini mimi ninakushauri, kwa sababu miaka yote umekuwa ukichagua kujiona jinsi ulivyo, na ndio maana hujaleta mabadiliko yoyote, na ndio maana maisha yako yamebaki hapo hapo. Lakini leo ninatamani sana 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 uchague kuona namna Mungu anavyokuona, namna ambavyo mbingu zinavyokuona. Tena wameweka wimbo mpya, wanakuimbia wewe, anamwambia wewe, wanamwambia Mungu kwamba Yesu Kristo amekununulia watu wa kabila, jamaa, taifa, lugha ambao wewe upo ndani yake. Kwa natamani sana ufikirie Natamani sana utafakari hili neno la Ufunuo 5 kuanzia mstari wa 8. Embu liweke moyoni. Embu badilisha mindset yako, badilisha fikra zako, uone kwamba wewe ni mtawala, wewe unamiliki, wewe ni mfalme na wewe ni kuhani hapa duniani. Mungu na akubariki sana.